بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tuko katika darsa ya fiqh ya tahara na sala, tukiwa tumemaliza sehemu ya kwanza ya tahara. Leo tutaanza sehemu ya as-sala. Ilikuwa tuanze darasa hii ya as-sala tangu jana, lakini kwa udhuri uliopatikana wa kuimalizia maudhui ya ahamiyatul amni fil islami, tukalazimika kuiacha darasa ile ili kuipa nafasi maudhui hiyo ambayo nimeitaja. Kwa hiyo leo tutasoma as-salah na pengine kesho tukamalizia. Itabidi tuende haraka kidogo, tuisome swala kwa siku mbili kama itawezekana. Da, kama haitawezekana basi tutaongeza siku moja, kwa sababu katika mpangilio wa darasa zetu ilikuwa siku tatu mfululizo tungesoma az-zaka, yani baada ya sala tutasoma zaka. Kwa hiyo kama haitawezekana kumaliza swala katika siku mbili hizi, basi tutachukua siku moja katika darasa ya az-zaka tutaiweka katika as-sala. Tayib, tunaanza kusoma. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika risala yake hii amejaribu kuelezea kwa mukhtasar kwa lengo la kumfahamisha asiyejua kuswali aswali, akayataja yale mambo ya msingi katika sala. Akasema kwanza kuiarifisha au kuitolea maelezo as-salah kwamba as-salatu ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin, sala ni ibada yenye kauli na vitendo. Swala ni ibada yenye kauli na vitendo. Wa awwaluha at-takbiru, mwanzo wake ni takbira, Allahu akbar, takbira ya kuhirimia ndio mwanzo, swala inakuwa imeanza hapo. Wa akhiruha at-taslimu, na mwisho wake ni kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Swala inafungwa kwa assalamu. Hiyo ni ibada, fadhila za swala na mengineyo na kuhimizwa kwake, hayo yamekuja ndani ya Qur'an kwa wingi sana, kadhalika katika as-sunna. Na wanawachuoni wameafikiana juu ya kwamba mwenye kuacha kuswali kwa makusudi, mwenye kuacha kuswali kwa makusudi maisha yake haswali, akiwa anaswali amefanya hivyo kwa kupinga uwajibu wa swala, amekuwa kafir, wameafikiana wote. Ama akiwa amefanya hivyo kwa uvivu, kwa maana mara swali mara anaswali mara hivyo, wamekhtalifiana. Kauli ina nguvu pia anakuwa kafir. Na tunaposema kwamba anakuwa kafiri, kuna mambo mengi yatalazimu. Tuliwahi kutoa maelezo ya darasa nyingine ambazo zilikuwa zikizungumzia swala, kwamba katika yale kulazimu vile vile huyu akifa kwanza ndoa yake inabatilika. Kama mke aswali mume haswali, ndoa imevunjika. Mume anaswali mke haswali, ndoa imevunjika. Tukienda kwa kauli ya kwamba asiyeswali kafir. Kadhalika akifa Hataoshwa, hatakafiniwa kwenye sanda na Waislamu, wala hataswaliwa, wala hataziwa katika makaburi ya Waislamu, na wala hatarithiwa na Waislamu. Na kama yeye haswali, baba anaswali, mtoto anaswali, baba haswali, mtoto hatamrithi baba yake, baba hatamrithi mwanawe, wa hakadha. Kuna mambo mengi wanayataja wanaochuoni, lakini hili linahitaji kutanguliziwa elimu kwanza kwa wale ambao hawaswali. Si masala ya hukumu alafu elimu baadaye, elimu kwanza. Tayib, kwa ni jambo kubwa, innaha lakabiratun. Wa idha arada as-salah, na pindi anapotaka mtu kuswali, fa innahu yajibu alayhi an yatawadda, hakika mambo yalivyo itapasa juu yake kutawadha. In kana alayhi hadathun asgharu, ikiwa iko juu yake hadathi ndogo. Ushaijua hadathi ndogo ni ipi? Tumesoma hapo nyuma, tumesema hadathi ndogo ni kukosa udhu. Kwa hiyo kama ikiwa anayo hadathi ndogo kwa kuwa amefanya vitu katika vyenye kuchangua udhu, basi kabla ya kwenda kwenye kuswali anatakiwa atawadhe kwanza. Au yaghtasila, au kuoga, in kana alayhi hadathun akbar, ikiwa iko juu yake hadathi kubwa. Tumesema hadathi kubwa ni janaba, na hilo wanashirikiana mwanamke na mwanamume. Mwanamume anakuwa anapatwa na janaba na mwanamke anapatwa na janaba vile vile. Na haidh hii ni kwa wanawake tu. Mwanamke akipata siku zake zikiisha anatakiwa aoge. Kadhalika nifasi. Kwa hiyo akiwa ana hadath kubwa anatakiwa aoge, au yatayammam, au yatayammama in lam yajid almaa, au atatayammam akiwa hakuyapata maji, atatakiwa atayammam huyo mwenye hadathi ndogo au mwenye hadathi kubwa, atatakiwa atayammam akiwa ameyakosa maji. Tumesema kutayammam ni kutumia mchanga badala ya maji. Au tadharara biistimalihi, au alidhurika kwa kuyatumia maji. Maji yapo, lakini kwa hali aliyonayo na maradhi aliyonayo hawezi kuyatumia maji. Akitumia maji atapata madhara, basi ataambiwa huyu atumie mchanga. Tumeeleza kwenye darasa ya tayammum. Wayunadhifa badanahu, na ataisafisha na kuisafisha mwili, kuusafisha mwili wake, wa thawbahu, na nguo yake, wa makana salatihi, na mahali pa swala yake, minan najasa, na najis. Takiwa ajiepushe na ajisafishe na najis, kama vile mkojo, kama vile kinyesi cha mwanadamu au kinyesi cha mnyama asiyeliwa nyama, kinyesi cha mwanadamu au kinyesi cha mnyama ambaye haliwi, kama punda, paka, mbwa na wengineo katika wanyama wasioliwa, vinyesi vyao ni najis. Ama kinyesi cha mnyama anayeliwa nyama, wanawachuoni wamekhtalifiana, lakini kwa mujibu wa dalili na ushahidi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyesi cha mnyama anayeliwa nyama ambaye ni halali kuliwa mnyama huyo, kinyesi chake sio najisi. Wanyama ambao ni halali kuwala ni kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, bali hata ndege kama vile kuku, njiwa. Mavi ya njiwa, mavi ya kuku sio najisi. Na tunaposema sio najisi, haina maana ni halali kula. Kuna vitu haviliwi kwa sababu ya unajisi wake, na kuna vitu haviliwi kwa sababu si najisi, yani kwa sababu ya uchafu wake, hata kama sio najisi lakini vichafu. Kwa ina maana sasa mavi ya ng'ombe halali kuyala au jambo halali kuyala, si najisi. Kwa unaweza kuchukua ukaweka katika mbolea, ukafanya ni samadi ile, ukafanya hivi, ukaibeba, ukashika, sio najisi. Ikiingia kwenye nguo pia haidhuru, kwa sababu ni mnyama anayeliwa. Ama wanyama ambao hawaliwi vinyesi vyao ni najisi. Kiingia kinyesi cha punda mathalan, mkojo wake au mavi yake, Na wengineo niliwataja ambao hawaliwi na ambao sikuwataja. Kwa hiyo watakiwa wewe pale unapotaka kuswali, basi hakikisha mwili wako umetakata, hauna najis. Kadhalika nguo yako haina najis. Kadhalika mahali unaposwali hapana najis. Kwa mfano, labda umekaa mahali akaja ndege anaeliwa, watu wajua kwamba ndege huyu aliwa, nafahamika kama ndege gani? Njiwa mathalan. Mara umekaa akakuangushia kinyesi, umeingia katika nguo yako, katika kanzu yako, huambii kwamba lazima ukaoshe pale ndio ukaswali, la. Lakini umekaa mathalan, amekuja kurabu, kunguru, kukuchafua katika nguo yako, hutaruhusiwa kuswali mpaka uiondoshe ile najisi, kwa sababu ni najisi, haliwi yule. Tamam. Haya, kaifiyatu salah, namna ya kuswali. Sheikh ametaja kwa ufupi, anasema an yastaqbila alqiblata bijami'i badani, ni kuelekea qibla kwa mwili wake wote. Ule mwili wako wote huo umeelekea qibla, yani unatakiwa uelekewe kwenye Alkaaba. Katika swala ya faradhi ni lazima, ni lazima, ni wajibu, ni sharti kuelekea qibla, ni katika sharti za kusihi swala. Kwa hiyo lazima uelekee qibla kwa mwili wako wote, si kwamba labda umeelekea huku uelekeza uso tu, kwamba uso umeelekea kwenye Alkaaba. La, mwili wako uwe umeelekea qibla, biduni inhirafin, pasi na kupondoka, yani kwenda kombo hivi, wala iltifatin, wala kugeuza uso. Usije ukapinda kidogo, wala usije ukageuza uso wako kwa kupeleka kwingine. Elekea qibla moja kwa moja. Na watakiwa ufanye jitihada ya kuelekea, upatie upande wa qibla kwa kutazama alama kama jua, kutazama alama kama nyota, ziko nyota zinaelekeza qibla, kwamba qibla uko upande, uko upande gani. Na kuna zana za kisasa hata kwenye simu yako za kudownload ukaweka kuonyesha qibla kiko wapi. Kwa hiyo takiwa uelekee qibla, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hilo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha qumta ila as-salati faasbigh al-wudu'a, utakaposimama kuelekea swala basi timiza udhu. Thumma istaqbil al-qiblata fakabbir, kisha elekea qibla, kisha ndio useme Allahu akbar. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani imekuja fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, lakini anasema kabla, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, uelekeze uso wako upande wa Masjid al-Haram, na popote mlipo elekezeni nyuso zenu upande wake. Watu watakiwa waelekee Kaaba. Thumma yanwi as-salah, kisha atanuia swala allati ambayo yuridu an yusalliaha, anataka kuiswali, biqalbihi, atanuia kwa moyo wake. Hakuna masala usalli nawaitu an usallia faradha adh-dhuhri arba'a rak'at ma'muman au adaan ma'muman lillahi ta'ala. Maneno yote haya hayana nafasi kwa sababu hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na swala sisi tunatakiwa tuichukue kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeeleza kwa ujumla, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwa vitendo na kwa kauli. Kwa hiyo hatutakiwi kuzidisha wala kupunguza. Kwa hiyo kuwa makini katika hili. Swala yachukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mafunzo yote yanayozungumzia swala yote yamethibitiwa, yamo katika vitabu. Kwa hiyo huwezi kubuni kitu.
Wewe unatakiwa ufuate utaratibu. Mtume swalla salam hakuwahi kusema hata siku moja nawaitu an usalli faradha adh-dhuhri au usalli faradha adh-dhuhri au usalli faradha al-maghrib. Hajawahi kusema wala hajamfundisha yoyote katika masahaba, wala hakuna sahaba yoyote. Kwa hiyo tunawafanyia tahaddi na kuwapa challenge wale ambao huleta maneno yasiyokuwa ambayo hayatoki kwa Mtume swalla salam. Kama wao wanao mahali, basi watutajie ni mahali gani yalipokuja. Wao wanachosema kwamba sawa, haikuja kutoka kwa Mtume swalla salam, lakini sasa kwani kuna ubaya? Kwani maneno haya dhambi? Ni dhambi kwa sababu umekhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzidisha. Biduni nutqin binniya, pasi na kuitamka nia. Thumma yukabbira takbirata al-ihrami, kisha atakabbir, ataleta takbira ya kuhirimia, ile takbira ile ya kuanza swala ile. Fayaqula Allahu akbar, atasema Allahu akbar. Takbira ihram ni nguzo ile katika nguzo za swala, na swala ikuanzia hapo swala inakuwa tayari imeanza. Unatakiwa useme Allahu akbar huku umeelekea qibla. Wayarfaa yadaihi, na atainyanyua mikono yake, ila hadhwi mankibaihi, mpaka usawa au uelekea wa mabega yake, usawa mabega, kadhalika usawa wa ncha za vidole vya nini vya njewe za masikio yake, kama ikiwa anaweza kunyanyua. Kwa hiyo Allahu akbar, sio Allahu akbar utafanya hivi kama vile ajisalimisha mbele ya adui sasa, au wengine Allahu akbar anafanya hivi, Allahu akbar, kuja kuswala Allahu akbar, au wengine Allahu akbar, kama kuna kitu anakizuia hivi kwanza, Allahu akbar ni hadhwa liman kiman, Allahu akbar, wala hakuna fujo. Sawa. Inda takbira, wakati wa takbira, wakati wa takbira na huko unanyanyua hiyo mikono, na jambo hili limethibiti. Ndio maana tumesoma takbira pale, idha qumta ila as-salati faasbigh al-wudu'a thumma istaqbil al-qiblata fakabbir. Na hadithi imekuja kuonyesha kwamba kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u yadayhi taratan ma'a at-takbir, alikuwa akinyanyua mikono yake Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingine pamoja na takbira, wa taratan ba'da at-takbir, na mara nyingine baada ya takbir, wa taratan qabla, na mara nyingine ni qabla. Allahu akbar, anafunga swala, anyanyua mikono, Allahu akbar pamoja, sio kadhalika anafunga Allahu akbar, tayari kunyanyua mikono. Na yote haya zimekuja hadithi. Thumma yadaa kaffa yadihi al-yumna, kisha atakiweka kiganja cha mkono wake wa kuume au mkono wake wa kulia, ala dhahri kaffi yadihi al-yusra, juu au nje ya kiganja chake cha kushoto, fauqa sadrihi, juu ya kifua chake. Masala ya kuweka mahali pa kuweka ni wapi? Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala ana risala maalum ameiandika, al-amru fihi saa, jambo lina ukunjufu. Ukitazama hadithi zilizokuja ziko ambazo zinaainisha kwa ni fauqa sadri, lakini baadhi ya hadithi hizo zina maneno ndani yake kwa mujibu wa utafiti wa watu wa hadithi, lakini nyingine hiyo ni baina ya chini ya kifua, lakini ni juu ya kitovu. Kwa ufupi amezungumza maneno mazuri pale, akaeleza na kwamba hakuna kwamba ni hapa tu, al-amru fihi saa, mpaka ikaonekana kwamba alama ya mawahabi ni kuweka mikono juu ya kifua, kwa sababu katika vitu nataka niwaambie, kwa sababu shay bishay yudhkar, mambo mengine yanakuja watu wakataja, lakini katika vitu ambavyo vinaonekana kana kwamba kuna utofauti baina ya Waislamu ni katika mambo ya wapi utaweka mikono. Ukishaweka oh, mashallah mwenzetu yule, au watu wakaona ah, kumbe yule Wahabi, kwa sababu kaweka mikono kwenye kifua, na hali ya kuwa si katika mambo ya msingi ambayo ya kuwatofautisha baina ya hawa na hawa.
Si katika mambo ya msingi. Mtu asije kusema sasa mbona turudisha kule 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 wapi? Sawa sawa, kwa mujibu ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kuweka juu ya kifua chako, chini ya kifua na sehemu nyingine ambazo zimethibiti, imekuja kwamba tumeweka, lakini hakuna masala ya irsali ukaachia mikono. Irsali au isbali liyadaini katika swala halipo swala hilo, ni masala ya kufunga mikono. Sawa? Kwa hiyo ndio hali kwa namna hiyo. Kwa fauqa sadri, Sheikh Al-Albani hili pia amelizungumza sana, akalitetea fauqa sadri. Ukiona wanachuoni wanaeleza pengine kwa wasaa na ahadithi zimekuja. Kitabu kile cha Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala amefafanua zaidi na hadithi baadhi yake akazitaja. Lillahi alhamdu, anataka anaweza kurejea katika kitabu Riyadhul Janna, kitabu chake Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, ndani yake kuna masaili haya ameyataja. Thumma yastaftiha fayaqul, kisha ataifungua swala na atasema. Nilikuwa nataka niwaimbishe lakini wakati hautanitosha, na kitu tungefanya jana ningeimba, nikisema na nyinyi mnaitikia, nikisema nyinyi mnaitikia, lakini sasa nikifanya hivi leo sitafika mahali popote. Wakati ushafunga swala yako sasa, uko ndani ya swala, utasoma dua inaitwa dua ulistiftahi, dua ya kufungua swala. Allahumma ba'id baini wa baina khataayai, inasoma hivi: Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bilma'i والثلج والبرد, اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Hii ni dua katika adhiya zile za kufungua swala, moja ni hii. Maana yake nini? Yani wewe unapokuwa sasa umeelekea kwenye swala, unamuelekea Allah jalla wa ala biqalbin hadir, kwa moyo uliohudhuria kabisa, uko hadhir, unamwambia Allahumma, e Allah, ba'id baini wa baina khataayai, weka mbali baina yangu mimi na baina ya makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, kama ulivyoweka mbali baina mashriq na maghrib. Yani niepushe mimi na makosa yangu, nishakosea nisamehe, niweke mbali na makosa yangu, kama ilivyokuwa mbali baina ya mashariki na magharibi. Allahumma, ewe Allah, naqini min khataayai, nitakase mimi kuepukana na makosa yangu, nitakase na makosa yangu, kama yunaqqa thawbu al-abyad, kama inavyosafishwa inavyotakaswa nguo nyeupe, minad-danas, kutokana na uchafu. Allahumma ighsilni, ewe Allah nioshe mimi, nisafishe mimi, min khataayai, nisafishe kutoka kwenye makosa yangu, bilmai wathalji walbarad, kwa maji na theluji na baridi, na maji ya baridi, maji ya ubaridi. Kwa maana nisafishe mimi, kwa sababu kuna harara ya dhunubu, basi nisafishe na maji ya baridi. Yote haya umuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutakase wewe na makosa uliyofanya. Umesimama katika sala unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini swala yako itakuwa inahesabika na kuandikiwa pale utakapokuwa uko hadhiri katika swala na unakifahamu unachokisema. Kama wasema kwa mazoea, wasema hivyo huku akili yako iko sokoni au iko darasani au yuko kwenye kazi au yuko kijiweni, ni maneno tu utakuwa wasema, utapata ujira wa kuwa wewe umesimamisha swala tu, lakini ile fadhila ya ndani na roho ya swala huipati. Kisha jua nyingine, au yaqul, au utasema kama hiyo ni ndefu sana. Hii inaonyesha kwamba unaweza ukafanya tofauti tofauti, leo soma hii, kesho soma ile nyingine. Subhanak, Ninakutakasa kukutakasa wewe Allah. Subhanak Allahumma, ewe Allah, subhanak Allahumma, ninakutakasa wewe kukutakasa wewe Allah. Wa bihamdika, na pamoja na kukuhimidi wewe, na pamoja na kukuhimidi wewe. Wa bihamdika, na pamoja na kuhimidi wewe. Pana Kiswahili kirefu hapo, watu utafsiri ufanya tarjama kwa mujibu ile maana inayokuja kwenye Kiarabu. Sasa haina haja, lakini wakati mwingine utakufahamu tu kwamba ninakutakasa wewe pamoja na kukuhimidi wewe. Kuhimidi maana yake nini? Pamoja na kukusifu wewe. Ninakutakasa kwamba wewe huna makosa, umesalimika na makosa wewe Allah. Allah hana makosa, si katika dhati yake, hana upungufu katika dhati yake, wala katika majina yake, wala sifa zake, wala katika vitendo vyake. Mimi nakutakasa wewe, kama kuna wanaokutia makosa, mimi nakutakasa wewe Allah. Wa bihamdika, na pamoja na kukusifu wewe, nakusifu mimi ya Allah. Wa tabaraka ismuka, na limekuwa na baraka jina lako, na limezidi khairi. Wa tabaraka ismuka, na limekuwa na baraka jina lako, kwa maana jina lako limezidi katika khairi. Wa ta'ala jadduka, na umetukuka ule utukufu wako, cheo chako ni kitukufu. Wa ta'ala jadduka, na umetukuka utukufu wako, umekuwa juu. Wala ilaha ghairuka, na hapana mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa wewe. Wala ilaha ghairuka, na hapana mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa wewe. Wewe unasema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka. Hiyo unasema baada Allahu akbar, alafu unasema maneno haya subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wala ilaha ghairuk. Thumma yata'awadhu, kisha atasoma a'udhu billahi. Fayaqula, atasema. Thumma yata'awadha, kisha atasema a'udhu billahi. Fayaqul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtasomeshwa katika Qur'ani namna ya kusoma hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma yubasmila, kisha atasoma bismillahi. Wa yaqra al-Fatiha, na ataisoma Fatiha. Fayaqul bismillahir rahmanir rahim. Atasoma Fatiha, lakini sahihi Fatiha ikisomwa kama katika swala ya jaharia, imamu ataisirisha hiyo bismillah, yani ataisoma kwa siri, si kwa sababu haipo kwamba hakuna kabisa bismillah, hakuna, la, bismillah ipo. Masala kwamba je, ni sura ni aya katika Fatiha au si aya kadha, khilafu za wanachuoni, lakini bismillah iko, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hahitaji kwa dhahir. Ingine kuna mtu auliza swali, hivi nyinyi hii bismillah hii imewakosa nini? Mtu auliza swali, hii bismillah nyinyi imewakosa nini? Haya, kwa nini mbona hamuisomi? Mwambie hiyo ipo. Sasa kama ipo mbona hamuisomi? Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswalisha Abu Bakar, ameswalisha Umar, hawakuwa wakianza kwa sauti kwa bismillahir rahmanir rahim. Pamoja na kwamba ipo hadithi baadhi ya masahaba waliswalisha wakaisoma bismillah, lakini sisi tufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini utaratibu katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoanza kusoma Qur'ani katika swala haanzi, yani Fatiha akisoma haanzi na bismillah kwa dhahir, kisha anaanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi, sio ghayril mawdhubi.
Mtakiwa mnaposoma suratul Fatiha, mkifika kwenye kusoma, mtakiwa muwe makini sana na sura hii, kwa sababu ni nguzo katika swala. Usibadilishe chochote. Ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Ukiambiwa soma Fatiha, wengine anasoma kishafika waladdallin, amin. Hii amin hii ni dua ya somo kwenye swala, si aya katika Fatiha. Amin wataitikia watu katika swala. Kwa hiyo watakiwa uidhibiti hii sura vizuri. Si nikifanya tarjama itachukua muda hii. Alhasil ni kwamba unatakiwa usome suratul Fatiha, na ni wajibu kwa kila Muislamu kujifundisha suratul Fatiha, ni faradhu ain. Jifunze uijue vizuri kabisa ili usome vizuri. Haya, thumma yaqula, kisha atasema amin, sio a, sio ha, amin. Wengine sema amin, yani maana inakuwa ni tofauti. Sasa kusema amin hiyo ni fujo, uje amin na usema amin, maana yake wenye kukusudia. Na amin maana yake, amin maana yake ewe Allah kubali. Kusema amin maana yake ewe Allah kubali, tukubalie haya maombi. Allahumma stajib ndio maana yake, ndio amin. Sawa. Kwa hiyo pia utakiwa ufahamu namna ya kuitikia, sio amen amen, hiyo ni Kikristo. Sawa. Sisi tuna amin, yani Allahumma stajib, yani maana yake ewe Allah kubali, tuitikie Allah. Thumma yaqraa ma tayassara min alqur'ani, kisha atasoma kilichomwepesikia katika Qur'an, kilichochepesi katika Qur'an, sura nyepesi nyepesi. Wayutila alqiraa, na atarifusha kisomo fi salati subhi, katika swala ya subhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma sura ndefu ndefu katika salatu subhi, na ni sunna. Na ndio maana katika tafsiri ya wanawachuoni ipo tafsiri kauli yake wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, wakasema kwa sababu ile suratul fajr husomwa kiraa kirefu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma tiwalul mufassal katika, yani kuanzia sura Qaf mpaka kufika sura An-Naba, kusoma katika suratul fajr baadhi ya sura zilizopo hapo katikati. Kwa hiyo litakiwa lifahamike. Na kama waswali peke yako nyumbani, ni vizuri ukarefusha swala ikawa ndefu. Kama ni swala ya sunna nyumbani waswali, refusha, soma kwa urefu, anza Bakara, ukasoma robo, nusu, kila rakaa hivi. Lakini kama waswalisha watu, basi fuata utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika swala ya swala nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano katika maghrib alikuwa akisoma An-Naba mpaka kutoka suratu An-Naba, yani amma yatasaalun na suratu mpaka suratu Duha. Hizi sura zilizopo katikati hapa zinaitwa Al-Qisar al-Mufassal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma. Baadhi, kuna sahaba aliyewahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akisoma At-Tur katika maghrib, suratu At-Tur. Lakini ghaliban Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma akiiwepesisha swalati al-maghrib kwa kusoma sura fupi fupi. Sawa. Lakini yatokea mara nyingine kwa watu wale maamuma ambao ni mahsurin, tutajuana sisi ni wanafunzi hapa, tuko hapa, tuko pamoja au tuko kambini, eh? Imamu anaweza akarifusha salatul maghribi kwa kusoma suratul A'raf. A'raf ni sura moja ndefu sana, ina 100 na ngapi? Ina 200, sio? 206, 206.
Sasa ile mkiisoma, imamu akiisoma mpaka akija akimaliza suratul A'raf, isha imeingia. Kwa akimaliza maghrib yakimiwa isha, watu wanaswali. Lakini ahyana, alafu angalia, usiende katika msikiti watu wa wazee ukafanya hivyo. Umefahamu? Kama vile waona kwamba hapa watu washaelewa dini, wajua na kila kitu mmesomeshwa, kwa sababu elimu kwanza iingie kwa watu wafahamu, na sivyo utakimbia watu msikitini. Sawa? Kwa hiyo fiqh katika dini kitu muhimu sana. Thumma yarkaa, kisha atarukuu. Afwan, kabla ya hilo, salatu al-asri na salatu dhuhuri. Swala ya dhuhuri inakuwa ndefu, inakuwa ndefu hasa raka ya kwanza, lakini salatu al-asri inakuwa fupi. Salatu dhuhuri inakuwa ndefu kiasi, salatu dhuhuri inakuwa nini, asri inakuwa fupi. Na Mtume swalla sallam alikuwa akisoma awsatul mufassal, yani kuanzia suratu dhuha mpaka suratu nas, sura zilizopo dhuha mpaka kuteremka surati nas. Sura hizi mara nyingi ilikuwa akizitumia katika swala za adhuhuri, alasiri na isha. Kwa hiyo kuanzia pale dhuha kurudi nyuma hivi. Maimamu watakikana waliangalia sana hili, kwa sababu watu wengi ukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya uswalishaji. Akarefusha salatul asri swala ya kimya, lakini akaanza wal mursalat. Watu mimi nishasoma al-Qari'a nishamaliza, imamu bado nasoma, labda nisome wal adiyat, akisoma yaisha, imamu bado. Haya, labda nisome alhaakumut takathur, soma bado. Kwa hiyo utakuta mtu mwingine huko nyuma hukereka,